Amen.
Asante Reverend kwa hiyo nafasi, kwa hiyo maombi yenu.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewamiss.
Miss you too.
Mwezi mmoja by the way sijaingia church. Changamoto mingi na visirani vile tunaambiwa ma altars zinatufuata.
Yes.
Sasa mimi kutoka kesha siku ile walikuwa wameiba vyombo. Pia mimi nikakuwa na changamoto. Sasa siku hiyo walishika mume wangu tarehe 28 na walishika kwa makosa sio yake. Kwa majina nimemwambia kwanza, majina ni Terry Wambiasa, poleni wenye wanijui.
Amen. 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 Amen.
Nimewamiss sana.
Asante.
Nimesema leo niingie church nipigie Mungu asante.
Amen.
Nimeshukuru Mungu amenilinda pamoja na jamii yangu, ameniwezesha, amenitia nguvu katika hii safari.
Amen. Amen.
Mume wangu alishikwa tarehe 28 nikitoka kesha hapa. By the way, vile John amesema, unaweza omba utoe fungu la 10 lakini vita zinakupiga. Sasa mimi tulikuwa hapa kesha, kesho yake nikasikia vyombo zimepotea. Nikasema hiyo ni nini? Ni kisirani gani? Kufika jioni tarehe 28 mume wangu, kufika tarehe 28 napigiwa simu kazini. Ati wewe ndio Terry Onyango? Nikamwambia yeye. Juu mamangu anakuanga mgonjwa, sasa nikafikiri labda mamangu ameaga. Mamangu alikuwa hosi, sasa nikafikiri labda ni mamangu alitumia simu kutoka kwa daktari waseme mamangu ameaga. Nikasema mimi ndio Teresia Onyango. Ati DCI sasa ndiye ananipigia na sikujua ni polisi. Mimi amenitrack mpaka kazini. Anasema unafanya kazi Parklands na nakujua. Wewe ndio unatongoza mume wa sistangu. Ananithreaten. Nikamwambia mume gani wa sistako? Akaniambia unatongoza mume wa sistako, mume wa sistangu ndakupiga na ndakuua. Nikamwambia hebu ngoja, we ni nani? Akasema usitake kujua jina yangu. Kumbe ni DCI na mimi sikujua. Nikamwambia hakuna shida, hata wewe ukiniua wewe utakufa hata wewe. Juu Mungu ndiye anajua life yangu.
Amen.
Akasema unaongea hivyo kwa nini? Nikasema naongea na ujasiri. Wewe uniue. Juu niko na mume. Naweza tongoza mume wa sister yako kutokea wapi? Kumbe akapiga na mimi niko na hii katululu. Sasa mimi nikaenda kwa watu wako na touch. Nikawaambia hebu nataka mniangalilie jina ya huyu mtu ni nani, anani threaten. Akaenda kwa Truecaller. Nikaona gari ingine imesimama, anaitwa jina ingine hapo Okinyi, sijui jina ya Kijaluo. Nikasema basi mi huyo sijui. Sasa kuna driver mwingine tunapendanga kukujanisha na yeye. Nikamwambia driver, ama ni bibi yako ndiye anani threaten. Ama kuna mtu alisema mi natembeanga na wewe unanitongoza. Huyo driver akasema hapana. Huyo driver akachukua tu akapigia huyu DCI simu. Akasema najua na deal na Terry. Wewe si deal na wewe. Ndashika Terry na nimuue. Kwa nini hata hii pesa hiyo namba ya pesa ni yake? Bibi nini? Mtoto wa bwana sister yangu anamtumianga pesa kutoka hapo. Nikasema hii ni kisirani gani? Sasa kiti kaniambia nipigie Reverend anisaidie. Ajue huyu ni nani juu simjui. Nikakaka. Kumbe DCI alikuwa anataka anithreaten niende police station anishike ndio wajue mume wangu yuko wapi. Sasa mimi nikakaa 2 days hivi. Nikaambia mume wangu, enyewe unaendaga safari. Unaweza fikiri mimi natembea vibaya. Kuna mtu ananithreaten. Labda ingawaje anaweza nipiga nikufe, ujue ni nani ameniua. Nikampea namba ya huyo mtu. Kumpe namba ya DCI, mume wangu na ile hasira akamwambia wacha kuthreaten bibi yangu. Pia mimi ndakuua. Mimi nakaa Makongeni, mimi ni damu. Sasa unajua sasa ni huyu ni DCI. Akamwambia ndakung'oa meno, ndakung'oa meno kama unataka kuua bibi yangu. Hata mimi ndakung'oa meno. Wewe ni nani? Kuja police station hapa Makongeni, mimi naishi hapo. Si mume wangu akasema hivyo. Mume wangu akanyamaza. Sasa 2 days hivi mume nini mdosi akaambia mume wangu kuja ofisini Kitengela. Kwenda Kitengela ati anataka afanye kazi ingine. Sasa mume wangu hakujua hii mali ilipotea last year mwezi wa 5.
Na mwenye alikuwa kwa hii mali si mume wangu, ni driver na weighbridge na buyer. Watu wangapi? Watu watatu. Sasa last year mwezi wa 5, na mume wangu amekaa amefanya hii kazi zote, na juu hakujua kuna kitu mbaya, si pia yeye akaenda. Mdosi akamwambia twende Athi River, kuna mashini zingine nataka kunitengenezee. Si mume wangu pia jui, akaenda. Kwenda Athi River akamuingiza police station. Mume wangu akamuuliza kwa nini unaniingiza police station? Ati twende ukaandike statement. Statement ya nini? Niliiba nini? Ni kama nimeiba, naweza kuja kazi kweli? Akasema wewe twende uandike statement. Na mume wangu ni kichwa ngumu, alikataa kuandika. Akasema mimi sijaiba. Sasa wakamfungia Athi River police station. Mume wangu akatumia simu ya DCI, huyo DCI. Akamwambia wewe ndio ulikuwa unanithreaten na bibi yako. Si huyo Terry yuko wapi sahi? Aku nini? Akuokoe. Mume wangu akasema mimi sikukuwa na kuthreaten. Wewe ndio umethreaten mke wangu, lazima pia mimi nitoe ukali sauti. Akasema sasa ingia hapo pigana na mimi. Mume wangu akasema siwezi pigana na wewe. Na mimi sikujua wewe ni DCI. Wakaingia ndani. Akanipigia baisa 10. Nikasema hii ni kisirani gani? Ati Mama George nimeshikwa. Nikamuuliza umeshikwa kwa pombe? Hiyo ndio niliuliza. Umeshikwa wapi kwa pombe? Kama ni kwa pombe sikuji. Enyewe nilikasirika. Akasema hapana, ni maneno ya kesi ya driver ndio imefanya nikashikwa. Sasa huyu driver siku ile alikuwa anafaa kushikwa, alitoroka, hakushikwa. Akatoroka, aka nini, ni karibu mwaka moja, akaenda kufanya kazi mahali. Kufanya kazi mahali, hiyo mwezi moja, hiyo miaka moja DCI akamtrack huko Kampala. Kumtrack akamleta huku police station Athi River. Kumbe kuangalia transaction ya M-Pesa, mume wangu kumbe huyu nini alikuwa rafiki yake. Kumbe kitu inamfunga alitumia pesa kidogo, walimtumia kwa M-Pesa. Sasa vile walikuwa wanaangalia transaction ya huyu driver, wakapata mume wangu ako kwa hiyo list. Siku hiyo walikuwa naiba mali. Lakini mume wangu alitolewa hapo na manager. Yes, azila naiba, hao watu walikuwa naiba hakukuwa. Alikuwa ameenda yadi ingine, mahali pengine kufanya kazi. Sasa yeye kitu ilikuwa inamfunga ni M-Pesa. Sasa mume wangu akasema, je, kama ingekuwa huyu ako na alikuwa na nini yangu, utasema na deni yangu, utasema. Na Mwarabu akasema huwezi pata pesa mingi hivi 60,000 na mimi nakulipanga pesa kidogo. Mume wangu akasema hata kuna biashara nafanya na nilikopesha huyu driver kitu nini, nilimkopesha pesa. Alikuwa ameangukia, sasa amenirudishia pesa. Mwarabu hakusikia, akamsukuma kotini. By the way, huyu DCI akaongea na sisi tutoe do kidogo. Tutoe do kidogo ati aende withdraw cash iwe kitu pesa kidogo. Na tukamwambia kwa saizi hatuna. Akasema nataka 200,000 ndio atutetee. Tukasema hey, DCI hiyo hakuna mali itatoka juu hatuna pesa. Akasema sasa ndawafanyiaje? Juu mimi sijui. Ikakaa 2 days akasema sawa, nime withdraw hiyo pesa ni 50,000. Withdraw hiyo 50,000, huyo DCI kumletea hiyo 50,000 alikataa. A withdraw kesi asipeleke bwanangu kotini. Bwanangu akasema hivi, tukaenda kotini, tukaenda Kitengela, wakampeleka Kitengela. Kitengela nakwambia polisi ni mbaya, polisi si binadamu, yana hajui binadamu. Tukaenda tukatoa 25 na ule mwingine tukaenda tukashika advocate ya tutropie hii kesi juu cash bill ilikuwa 240 na mali iliibwa ni 214. Sasa cash bill tukatoa, tukapatia advocate 25 ati ila tutropie hiyo cash bill. Cash bill bado ilikuwa juu 100,000. Tukasema sasa tutatoa wapi cash bill? Baadaye tukakaka. DCI huyu tu, huyu Mjaluo akasema wewe tutakusaidiaje hapa? Juu huyu manani, juu huyu mdosi wako anawalipa pesa kidogo na anawanyanyasa. Sasa mkinipatia kitu kidogo, mimi ndakutetea. Hakumtetea, kumbe alikuwa anamdanganya.
Anapeleka maji.
Alikaa karibu wiki 3 kama tunatafuta hiyo pesa. Na hiyo pesa ilishindikana. Familia ndio imeinuka na mimi. Nakwambia dada zetu, wacheni bwanako akufe. Na huyu bwanangu hakukufa, alikuwa imagine hai, lakini vitu nilisikia kwa hii kichwa. Wamesema nimekula pesa. Mimi ndio nilikuwa nakula pesa ya kijana wao, nitoe pesa mali iko.
Sasa shemeji yangu ndio huyu. Nikamwambia wewe kitu fanye, ule ni brother yako na mimi ndio ni mume wangu. Wacha ozie huko, Mungu atajua vile atatoka. Nilikasirika sasa, nilikuwa naongea vile nataka. Akamwambia wananikuja kila siku, toa pesa mume wako amekupea. Nikamwambia mimi naamka asubuhi naenda kazi. Mume wangu alisema ananipatianga pesa. Ilikuwa changamoto, visirani, familia ndio huyo ameinuka na mimi. Nikasema Mungu, fungua mlango. Nimejaribu kupigia Reverend, alikuwa mteja. Nikasema nani atanisaidia? Nimeenda kwake mara mingi simpati. Nikasema sana nani atanisaidia? Sasa nikaanza kuomba. Nikasema wewe ni Mungu na wewe, hakuna mali nyingine juu watu wamenitoroka. By the way, mali hiyo pesa ilitoka, Mungu aliingia kwa roho ya madada zake.
Amen. Amen.
Na sisi zenye tumechanga kidogo tukamtoa tarehe 19 hivi.
Amen.
Tarehe 19 mamangu pia alikuwa mgonjwa. Mamangu vile before huyu mume wangu ashikwe, mamangu alicollapse kwa shamba akaparalyze. Sasa umejua vita inanipiga kutoka nyumbani, vita inanipiga hapa. Wanataka pesa nyumbani, wanataka pesa ya mume wangu. Sasa ilikuwa visirani tu, lakini Mungu amenitetea.
Amen.
Nimeshukuru Mungu amenitetea, mume wangu ametoka.
Amen.
Lakini naomba Reverend unisaidie kwa maombi juu yo enda mention anaendaga kotini.
Amen.
Yaani huyo mdosi a withdraw hiyo kesi juu pesa haikuwa ya mume wangu. Sasa nasikia ni Waarabu hawawachilii kesi haraka. Ule DCI alikuwa anataka kukula pesa yetu, bado anatupigia, anataka pesa. Na mume wangu haendi kazi, kazi yake imeharibika. Lakini nashukuru Mungu juu vile nashukuru Mungu kwa yale yote amenitendea, kwa yale mabaya na mazuri, mimi bado namshukuru.
Amen. Amen. Amen.
Wapendwa, mimi nimewashukuru kwa maombi zenyu, nimewashukuru sana.
Asikie kilio chako. Amen.
Ni hayo tu.
Amen. Kuwa na nguvu.